Maimartha ameweza kutoa taarifa kwa kumpigia simu Petman wa Kuache kuhusiana na sakata ambalo limeweza kutokea, mume wa Esma Platnumz Jembe One kutoa malalamiko kwamba Petman amekuwa akifanya harakati za kumharibia ndoa yake na kwa kumtaka Esma Platnumz. Kwa hivyo kwa maelezo ya Jembe One ni kwamba Petman haja move on, bado anamtaka Esma Platnumz na bila kujali kwamba Esma Platnumz yuko kwenye ndoa na Jembe One. Kwa hivyo Jembe One akaamua mchane Petman kwa kumwambia kwamba acha hizo pigo, tutafika mbali kwa sababu tuna familia. Kwa hivyo isije ikafanya au ukajuta kwa hicho ambacho unakifanya brother. Jembe One amezungumza mambo mengi kuhusiana na kumpiga marufuku Petman kuendelea kumsumbua Esma Platnumz na kuhatarisha ndoa ya Jembe One na Esma Platnumz. Sasa Maimartha amempigia simu Petman ili aweze kuthibitisha kwamba ni kweli anamsumbua Esma Platnumz kama ambavyo Jembe One kazungumza, na alichozungumza Petman ni hiki hapa.
Mimi sihusiki na sizungumzie vitu hivyo, na kwa sababu nishatoka kwenye hiyo cycle, kwa hiyo hainihusu wala sizungumzii vitu hivyo kabisa.
Kwani umemfanyaje? Ha?
Sijaona, sijui.
Ah, anasema umemgombanisha na mke wake Esma.
I have my family, mimi na familia yangu na maisha yangu, kwa hiyo siwezi nikuzungumzia vitu ambavyo mimi visivyonihusu au nisivyohusika navyo.
Wewe.
So hapo ndo mwisho wa maongezi, jamaa akawa amekata simu. Hicho ndicho ambacho Petman wa Kuacha ameweza kuzungumza kwamba bwana ana familia yake, na kuhusu ambacho amekizungumza Jembe One, yeye anasema hana alijualo kwa sababu ana familia yake na maisha yake. Kwa hivyo sio kweli alichokizungumza Jembe One kwamba jamaa haja move on anamtaka Esma Platnumz.